Opportunities.
Wakazi wa kaunti za Kwale na Kilifi wamefaidika na mafunzo ya kuripoti visa vya dhulma za kijinsia. Mafunzo hayo yametolewa na kundi la wasichana 20 waliohusishwa katika utekelezaji wa mradi wa kuhamasisha dada kupitia shirika la utetezi wa wanawake la Akili Dada. Kulingana na watekelezaji wa mradi huo wa miaka 3, visa vingi vya dhulma za kijinsia vilikuwa haviripotiwi kutokana na ukosefu wa elimu kwa waathiriwa. Zaidi ya wakazi 500,000 kutoka maeneo tofauti ya Kwale wamehamasishwa, huku wanawake wa eneo bunge la Magarini, kaunti ya Kilifi, wakifaidi na hamasa hizo.
As much as we fall sometimes, faltered, my veins have been drawn on the face. Support, not parents, not friends, it is me and the NGO I don't know.
The brother, then me, and then a brother. And then we have lived at
Watu wengi walikuwa victim wa gender based, lakini ile kusimama na kusema truly this is happening to me haikuwa rahisi. Kufikia sasa there is so much impact. People can discuss boldly, we can have barazas, we can have engagement na watu katika jamii wanaweza kuzungumza kuhusu masuala ya gender based violence, they can share their experience, wanaweza sema jinsi gani and even wao wenyewe kudevelop strategy na mitigation measure towards their challenges wame experience katika gender based violence.
Such information pia iliweza kufikia pia wanaume, kuwasaidia wanawake wenzetu kuweza kushikiliwa mikono, maanake katika kazi tunayofanya tunahitaji pia wanaume kukuwa na hiyo information, kuweza kujua utofauti ambao lazima tuulete.
Katika huu mradi venye ulikuwa designed, ni njia mojawapo ya kuhakikisha kwamba hizi cases ama hivi visa vimepatikana pale nyanjani na vimeripotiwa.